Nitoe pongezi na niwashukuru sana Bodi ya Kahawa baada ya kuona changamoto hii imekuwa kubwa kwa vyama vya mpakani kuto kukusanya kahawa, kwa maana kahawa karibu zote zilikuwa zinaenda nchi ya jirani. Ukilinganisha msimu wa 22/23 ambapo kulikuwa kwenye vyama vya mpakani kuna tani 387, tofauti na msimu huu ambapo tulidhibiti kiasi tukapata tani 4964. Utaona hiyo tofauti. Utaona hiyo tofauti ya vyama vya mpakani, ndio utajua kwamba kahawa zetu zilikuwa zinavuka kiasi gani kwenda kwa wenzetu na wenzetu wanajinufaisha. Niwashukuru Bodi ya Kahawa, waliweza, tuliwalilia kilio hicho, lakini wakatoa kibali kwa kampuni ambazo ziliweza kwenda kusimama kule mpakani na kuchukua zile kahawa badala ya kuwaruhusu wenzetu wavushe. Niwashukuru zaidi kwa namna pekee kampuni ya Karagwe Estate, kwa maana kwamba walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba ili zao walivuki, waliweza kutusaidia sana kwa vyama vya mpakani. Lakini KDCU na wenyewe walitoa kiasi, japo niseme tu kwa uwazi, mkiwa hapo zile hela mlizoleta zilikuwa ni kidogo sana. Yaani siku ile tumesema shilingi milioni 5 kwa kila AMCOS. Kwanza watu walikuwa wanaona ni afadhali hata mtu angetoa hela zake mfukoni. Kwa hiyo natumaini mwaka huu mtakuwa mmejipanga zaidi. Sitegemei kama mtatuletea zile hela kiasi kile mlichotuletea. Zile hela zilikuwa ni ndogo sana mpaka ikatulazimu kutafuta kampuni zaidi za kwenda kule mpakani. Lakini ndugu zangu wadau wa kahawa wote tulioko hapa, ni tamani yangu kwamba tuendelee kutafakari kwa kina zaidi, kwa maana kwamba kweli tutasimama mpakani, kweli tutaweka vikosi kazi mpakani, lakini bado tunatakiwa tuje na mbinu ambayo mwananchi mwenyewe kwa hiari yake hatataka kuvusha kahawa. Tuje na mbinu ambayo kwa mwananchi kwa hiari yake hatavusha kahawa kwenda nje, atakuwa yeye mwenyewe amepata morali wa kuuza ndani ya nchi. Kwa mfano, kuna kahawa hizi tunaziita ndagasha ambazo kuanzia mwezi wa 12 kahawa zinakuwepo, lakini hakuna vyama vya msingi ambavyo vinapokea hivi. Tunategemea nini? Mategemeo ni kwamba hizi ndagasha zote zinakuwa zimefanya nini? Zinavuka. Lakini tunajiuliza kwa nini wenzetu wa nje wanapokea hizi ndagasha na wanaweza kuzitreat, wanaweza kuzitengeneza na zinaenda kuuzwa nje? Kwa nini sisi huku Tanzania tunashindwa na kuziachia hizi kahawa zinaenda kwa wenzetu? Bado tunatakiwa tuje na mbinu ambayo itatuwezesha kuanzia msimu, kuanzia ndagasha hizo tuzikusanye nchini kwetu, tusiwape wenzetu faida. Kilio kikubwa hususan kwa Kyerwa, wanapokuja wakulima, kwa nini mnauza kwa wenzetu nje? Anakwambia kipindi cha kilimo mimi nakuwa na shida. Mwingine yoyote wa nchi nyingine anavyokuja, anakuja na cash, mimi inabidi nichukue. Kwa hiyo tuje na mpango ambao utatoa angalau advance payment, kwa maana wakulima wetu wakati ule wa kilimo waweze kupata cash, au AMCOS zetu. Kama tulivyosema, ushirika ni biashara, kiasi kwamba tukiboresha ushirika wetu, tukiboresha AMCOS zetu, zile faida, zile hela zinazokuwa kwenye ushirika zinaweza zikawasaidia wakulima kukopeshwa wakati wa msimu, lakini wanapokuja kuleta kahawa zao tunakuwa tunawakata. Basi kwa maana ya magendo, nimalizie kwa kutoa wito kwa wadau wote. Najua wadau wote tuko hapa. Swala la kudhibiti magendo, swala la kudhibiti kahawa yetu isivuke nje ya nchi si swala la mkurugenzi peke yake. Hili ni swala la wadau wote wa kahawa, kwani wote tunafaidika na kahawa hizi, kwani wote tuna nia njema na nchi yetu tunahitaji pato hili libaki nchini kwetu. Kwa hiyo nitoe wito pale msimu unapokuwa umechanganya, tunapohitaji kuongezewa nguvu, basi tuwe tayari kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha tunaweza kudhibiti zao hili.